Au unasikia mtu anasema nikifanya hivi watu watanielewaje? Napenda siku zote kusema kwa taarifa yako, hata saizi hawakuelewi. Kwa hiyo ni bora ufanye mambo yako kulingana na vile unadhani ni sahihi, sio ili ueleweke. Kwanza hao watu wanaotaka wakuelewe, hata wao wenyewe wakati mwingine hawajielewi. Maisha yako ni ya kwako, wewe ni unique, ni mtu wa kipekee. Sio lazima kila mmoja akuelewe. Kikubwa wewe uelewe uko wapi, umetoka wapi na unakwenda wapi. Kwa kuna vitu vingi tumefanya na hata wakati mwingine vimetuingiza kwenye madeni, kwa sababu kwa mfano nanunua kitu cha thamani kubwa ambayo haiendani na kipato changu halisi cha wakati huo, matokeo yake naingia kwenye madeni. Kwa hiyo nilitaka kuongezea hapo, lakini dada Ushindi amesema kitu hapa pia juu ya kuanza. Na kwenye masuala haya ya uchumi kuna changamoto kubwa mbili. Ya kwanza ni kuanza, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanasubiri kitu kinaitwa the perfect moment, muda mwafaka. Sasa kuna sentensi ngumu kidogo inasema, muda sahihi wa kuanza jambo lolote ni pale ambapo bado hauko tayari. The best time to start anything new is when you are not ready. Kwa nini? Kwa sababu ukisubiri kila kitu kikae sawa ndio uanze, au utakuja kuanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini changamoto nyingine ukiacha kwenye kuanza ni kudumu kwenye kile kitu ambacho umeanza. Watu wengi wanakata tamaa mapema. Kitu kikisumbua kidogo ameshaacha. Kwa hiyo kuna watu kila siku wanaanzisha kitu kipya, kikisumbua hiki, mara amesikia hiki ndio kizuri zaidi, anahamia huko, na chenye kikisumbua kidogo anahamia huko, na bahati mbaya kila anapohamia hafanyi vizuri. Fikiria huu muda anaopoteza kwenye kuhamia kwenye vitu mbalimbali, kama angeamua ajifunze nini kilimfanya ashindwe kupata matokeo mazuri kwenye kile kitu cha kwanza, asingekuwa vile vile. Fikiria kwenye masomo, umefeli kozi hii, badala ya kusoma ili ufanye supplementary exam ufaulu, unaanzisha kozi nyingine na nyingine na nyingine. Lini unamaliza chuo? Huwezi kumaliza. Na huwa napenda kuwatania vijana wengi hapa, nikiwauliza asilimia kubwa ni wapenzi wa timu za mpira. Kuna timu za ndani ya nchi na nje, na kuna mtu hapa timu yake ina miaka zaidi ya 10 haijachukua ubingwa na hajaiacha, lakini akianzisha biashara ikisumbua kidogo tu anapiga mayowe, utafikiri wamechukua figo. Sasa kama unaweza kuivumilia timu yako ambayo haina hata mwelekeo, ukishakuwa mtu amekaa anaangalia kwenye TV timu yake iko nyuma kwa mabao 3 na ni dakika ya 85 na bado anaamini watarudisha na watapata na la ushindi, hakati tamaa, anaangalia mpaka dakika za nyongeza. Lakini kwenye jambo lake la mambo mbalimbali ya kimiradi na kadhalika, kidogo tu ameshakata tamaa na kuacha. Lakini kingine ni ugonjwa ambao tunauona kwa sasa kwa vijana wetu, kuangalia kiwango cha elimu ulicho nacho na kuchagua vitu vya kufanya. Mtu aliyeishia darasa la 7 hana shida, kazi yoyote utakayompa atafanya. Lakini mtu akishaanza kwenda sekondari, chuo, kuna kazi ukimpa anaona haiendani na hadhi yake. Hii si sawa.
Huwa napenda kutumia mfano wa hawa watu wakina Bakhresa na biashara wanazofanya. Unadhani ungekuwa ni wewe una mtaji walionao hawa jamaa, ungefanya biashara gani? Wengi hapa ungefungua showroom ya magari, si ndio? Ungeuza vifaa vya electronics. Wao wanauza nini? Ice cream, eh? Si kama mnapata picha hapo, kwa sababu wameangalia soko liko wapi. Sisi tunataka ufahari ndani ya biashara. Sasa unataka ufahari au unataka pesa? Yule amefanya tathmini, ameona kwamba hizi pesa ndogo ndogo wenye nazo ni wengi, kwa hiyo wateja ana uhakika nao kila siku. Wewe unaweza ukafungua showroom ya magari, sawa, sisi tukipita tutakusifia, sema I see jamaa, lakini inawezekana mwezi mzima usiuze gari au ukauza gari moja na faida yake wala hata sio kubwa. Lakini huyu mama ambaye anajua hapa kuna wabeba mizigo kila siku anawapikia kande, anauza sahani 100, ana uhakika na pesa anayopata. Sasa nataka kukwambia kitu kimoja, thamani yako inatoka ndani, thamani yako hailetwi na vitu. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie na jambo moja ambalo nililianza kwamba sisi ni roho. Mawazo yako unayokuwa nayo hayabaki kwenye kichwa chako huko ndani, yanatoka nje kama mawimbi ya redio, unaya broadcast, unayarusha kama mawimbi ya redio. Ndio maana unaweza kuwa unamwaza mtu ambaye yuko mbali, aidha ndani ya nchi au nje ya nchi, alafu siku hiyo huyo mtu naye anakupigia simu. Uongo kweli? Unaelewa manake? Ulipoanza kumwaza na kumkumbuka, manake yale mawazo yaliingia kwenye hii atmosphere, na kwa kuwepo hapa yalikuwa kila kona ya ulimwengu huu, kwa sababu hii ni tunasema ni one hologram, ni kitu fulani ambacho ni mwendelezo, haijalishi ni Japani, ni wapi ni wapi. Si kama naeleweka? Wengi utasikia ah, aisee, wewe una siku nyingi nilikuwa nakuwaza sasa hivi. Nafikiri mnasikiaga hiyo. Sasa tafsiri yake ni nini? Ufahamu wako, ubongo wako, siku zote utakuwa una search vitu na kuviattract na kuvivuta kulingana na unachoamini. Ndio maana kuna mtu yeye ameshakuwa programmed kuamini kwamba kuna shida kila mahali. Kwa hiyo kila kitu mtakachokisema yeye anakuwa wa kwanza kutaja tatizo kwenye hicho kitu. Kwa mfano, namwambia sasa tuchange pesa tununue gari, ikipinduka yeye ndio hicho ambacho amefikiria. Tuanzishe mradi fulani, wapige wezi, kwa sababu brain yake muda wote ina search hivyo vitu na unavi attract vinatokea kwenye maisha yako. Sasa unaamini nini? Unajiona kuwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho kabisa, ukiwa unaamini katika vitu vingi, katika abundance, na kwamba Baba yako wa mbinguni ana kila unachokihitaji, cha kwanza utakuwa unamshukuru Mungu kwa kila kitu, hata kile ambacho unadhani ni kidogo. Wewe saizi uko hapa unaona ni kawaida, ndio nini nimeamua niwe hapa. Umefikiria mtu ambaye saizi yuko ICU akikuona wewe hivi anavyokutamani?
Lakini wewe unaona ni jambo dogo na la kawaida. Sasa nataka kusema nini? Jifunze kumshukuru Mungu kwa kila kitu. Wewe unavuta hewa hapo, kuna mtu amewekewa mipira ya oksijeni. Unameza chakula kinapita, kuna mtu chakula kipo lakini anashindwa kufanya nini? Kumeza, na mpaka anakufa. Kwa hiyo utakuta kila kitu kanakotokea kwenye maisha yetu tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu, maana yake unamwambia niko tayari kwa vitu vingine zaidi, asante kwa hivi, na unafungua milango ili akuletee zaidi. Kama ilivyo kwetu wanadamu, mtu ambaye tunamsaidia anashukuru, inatutia moyo kumsaidia zaidi. Mtu ambaye hashukuru huwa tunasema tungemsaidia, shida yake hana shukurani. Mungu awabariki.
Asante. Mimi nianze na swali kutokana na kitu ambacho nimesemaje. Swali langu ni dogo tu, ninawezaje kushinda hofu ya kushindwa au hofu ya kupoteza? Kwa mfano, nina kamtaji ka 500,000. Ka 500,000 sio kwamba hapana matumizi, ila ukiangalia hapa nahitaji mwezi wa kwanza labda kulipia ada ya mtoto labda katika hiyo 500,000, lakini nafikiria sasa hii 500,000 niiweke tu ikae mpaka Januari. Nasema labda nimeona hapa ofisini watu wanaweza wakanunua labda tuseme dagaa kutoka Mwanza. Kwa hiyo linanijia wazo kwamba unaonaje uagize dagaa kutoka Mwanza afu unaziuza hapa ofisini. Ninaona hilo wazo ni zuri kabisa na napata hamasa, lakini ghafla inakuja ile hali, what if wasiponunua? Utapoteza na hii 500,000, utakosa na hela ya kulipa ada, alafu nafunga kitabu naendelea na maisha. Ninawezaje kuishinda hiyo hofu?
Kwenye uwekezaji wowote kuna kitu kinaitwa risk, lakini riski namba moja ni mwekezaji mwenyewe. Kwa maana gani? Kwa mfano, kwenye kuendesha gari kuna uwezekano naweza nikapata ajali hata ya kupanguliwa na bajaji, si ndio? Lakini vipi nikiendesha gari nikiwa nimefumba macho? Ajali ni asilimia ngapi? 100. Kwa kuendesha gari huku nimefunga macho ni sawa na mtu kuingia kufanya kitu ambacho hana ufahamu nacho. Uzuri, hakuna kitu wewe utafanya ambacho wewe ni wa kwanza, na ndio maana lazima chochote unataka kufanya, angalia watu ambao wamekutangulia. Wapo waliofanikiwa, wapo walioshindwa, na mtu mwenye hekima anajifunza kwa wote. Hiyo namba moja. Kwa hiyo lazima cha kwanza, kwa mfano una 500,000, lazima ufanye survey ya mahitaji ya hicho kitu unacholeta ambacho umesema ni dagaa. Nitakupa mfano. Miezi kama 4 imepita, kuna mtumishi mmoja alikuwa wa kwetu hapa hospitali, akahamia Dar es Salaam akiamini kule maisha yatakuwa rahisi, lakini baadaye maisha yalikuwa sio kama alivyotarajia. Sasa akawa mara kwa mara anaomba mpaka hata kuhama kurudi. Nikamwambia unaweza ukafanya biashara. Biashara gani? Nikamwambia nitakusaidia. Nikanunua dumu 10, nikapiga simu hapa Kiwira, dumu 10 za maziwa mtindi, kuna pale karibu na msikiti kuna maziwa mazuri sana. Nikalipia na pesa ya kusafirisha, nikamwambia pokea hizo dumu, kila dumu anauza 17,000. Nikasema nenda kwa viongozi, anzia na mkuu wa hospitali, mpelekee, sio unamuomba kununua, mwambie nimekuletea ya maziwa ni shilingi aidha 25, usishuke chini ya 25 au 30. Nikasema kwa ubora wa maziwa yale akiyapeleka nyumbani watamdai tena.
Nikamwambia kwa hizo dumu 10 mimi nakupa kama mtaji. Saizi anauza mpaka dumu 60 kwa wiki. Maanake alianza na 10, saizi yuko 60. Kwa hiyo tunategemea na wewe kwenye ile 500,000 usianze nayo yote. Unaweza kuanza na 100,000 huku unasoma. Kwa hiyo ufahamu juu ya unachokifanya na namna utakavyokifanya inaondoa hiyo hofu. Nafikiri niishie hapo.
Asante daktari, unaweza kuketi sasa. Ili swali langu la pili nilielekeze kwa dada Ushindi. Naanzia hapo hapo alipoishia daktari. Amesema hakuna biashara wewe utafanya ambayo hakuna mtu ambaye ameshafanya. Hicho kwangu tayari mimi naona ni kikwazo, kwa sababu kila jambo ambalo mimi ningefikiria kufanya tayari wameshafanya wengine, ndo naishia hapo hapo. Yaani kila nikifikiria nakuta tayari huyu ameshaanza, kwa hiyo siwezi tena. Nikifikiria kufanya kingine ni kana kwamba kila kitu kimeshafanywa, nianzie wapi? Hiyo ni changamoto yangu.
Bwana Yesu apewe sifa. Umeshaambiwa kwamba kila kitu kimefanywa na tumepewa kanuni kwamba mtu mwenye hekima hujifunza kwa watu wawili, walioshindwa lakini waliofaulu. Wewe unapata hofu kwamba sasa kama kila kitu kimeshafanyika na kila mtu, kwa mimi nifanyaje? Sio kweli kwamba kila kitu kimefanyika na kila mtu, sio kweli. Na kama amekifanya hajakifanya kwa akili hiyo au ufahamu ambao wewe umepata.
Maziwa tayari wapo wanaouza, mabasi tayari wapo wanaofanya, maji ya kunywa tayari wapo wanaotoa, chakula mamalishi tayari wapo. Sasa mimi nitafanya nini?
Advantage nyingine ni kwamba unaye Roho Mtakatifu ndani yako. Ni kwamba ni kweli kwamba kila mtaa una mama ntilie, lakini sio kila mama ntilie anapika ladha ya chakula ulichonacho. Ni kweli kwamba kila mtu anafuga samaki, toka waliposikia mabwawa ya samaki wakaambiwa kambale wanatoka, lakini sio wote wanatumia aina fulani ya chakula ambacho kuwalisha kambale ndani ya muda mfupi na wakawauza wakiwa bora. Ni kweli kwamba maduka ya nguo Wakinga walishaanza nayo miaka na kuna watu wana majina miaka na miaka, lakini sio kweli wote wanatumia njia zile ambazo mimi ninazitumia kuwafuata wateja wangu au kuendelea kuwahifadhi wateja wangu. Kwa swala sio kile kitu unachotaka kuanza ambacho kinafanania na kila mtu, swala ni unakifanyaje. Na ndipo ambapo nilisema awali kwamba ruhusu ufahamu wako kufanya zaidi ya kile unachofikiri. Yaani upo ufahamu wako, akili ya kufanya zaidi ya kile ambacho wanakifanya. Mchele kweli unauzwa Kabwe, na wengine ni kweli sasa hivi wanasambaza kuelekea Dar es Salaam, lakini sio kwamba hakuna wafanyabiashara wapya wanaofanya. Kuna watu ambao wanapenda sana kuona packaging nzuri, yaani packaging kwao ni mtaji, yaani I mean, ni mtego mzuri mkubwa kuliko mchele wa kawaida. Kwa wewe umechagua vipi? Leo nimeona keki. Zamani keki zilikuwa zinakuja ziko kwenye maboksi ya kaki. Kwanza zamani walikuwa wanafunga na vikaratasi tu kawaida, lakini sasa hivi wakaanza kuweka kwenye maboksi ya kaki. Sasa hivi hawaweki kwenye maboksi ya kaki, wanaweka kwenye boksi fulani ambao ni transparent, hauhitaji kutoa keki kutoka kwenye ile box. Kwa hiyo ile ni packaging tu imebadilishwa, lakini keki ndani zina flavor. Zamani walikuwa wanakoroga kwa mkono, wakaja wakaanza kukoroga kwa kamashine ka mkono, lakini sasa hivi wanakoroga tena kwa mashine ambazo zimekuwa advanced zaidi. Kwa hiyo ni wewe kuruhusu unataka kufanya nini kwa ubora gani zaidi. Watu wanauza dukani, kila mtu anauza dukani, lakini mimi naweza nikachagua kwamba sitaki sasa kuuza dukani, hata nisifungue duka, lakini kuna watu wanawafuata watu personal na wanawaambia, kaka, nina shati yako, nina suruali yako, nina kitu fulani chako, nina kitenge chako kinakufaa. Hii ni strategy mpya ambayo mtu anaweza akaamua kuichagua na kuifanyia biashara. Kwa lazima uruhusu ufahamu wako kufanya zaidi ya kile ambacho wengine wanakifanya. Sijui kama nimefanikiwa kujibu.
Asante, naamini umefanikiwa. Juzi niliona basi, nafahamu basi la Mbepo, niliona basi la Mbepo. Sasa hivi nimeona limeanza ruti ya kwenda Dar.
Wakati mimi nilikuwa nasema tayari ruti ya Dar imeshajaa, yani kuna mabasi kama 60, yani makampuni 60 ya mabasi yanakwenda Mbeya Dar. Sasa nikashangaa Mpepo tena naye anaanzisha kwenye ruti hiyo hiyo. Hapo ndo nikachoka kabisa. Kaka Baraka, hili litakuwa swali langu la mwisho, afu nitakaribisha watu wengine. Tunafahamu kwamba tuna talents, vipaji au karama au vipawa. Tumepewa vipaji, karama na vipawa tofauti tofauti. Mujuni, I feel like ujasiriamali sio kipawa changu. Niko sahihi?
Ndiyo, inawezekana sio kipawa chako, lakini pia nitajibu hapana, kwa sababu moja ya kitu, kuna kauli watu wanatumia wanasema maisha ni siasa. Umewahi kusikia? Life is politics, huwezi kujitenga na siasa. Na mimi nataka nikwambie tu ukweli kwamba when it comes to the issue of business, huwezi kujitenga na biashara. Utafanya kila kitu unachoweza kufanya, lakini kwa namna moja ama nyingine, ndio maana unasikia mtu anakuambia mind your own business. Okay, inawezekana ni neno la kawaida sana kutumia ile neno mind your own business, lakini tunapokuja kwenye swala la kipawa, sijui nitumie neno passion. Kuna vitu watu wanavifanya as a passion, lakini kuna vitu watu wanavifanya kujumlisha walichonacho. Kwa mfano, namtazama Dr. Mbwanji kama kiongozi wa hospitali ya rufaa, lakini kuna watu hawamjui kama daktari, kuna watu wanamjua kama mkulima, kuna watu hawamjui kama mkulima, kuna watu wanamjua kama mwekezaji, kuna watu wengine hawamjui hata kwenye hizo zote. Kuna watu leo wamemjua hapa kama mtu wa tunachokifanya nini, wa kutoa mada.
Mwalimu.
Sasa inategemeana tu na wewe unavyo transform kitu chako kiende kwenye fedha. Ujasiriamali sio maparachichi tu, ujasiriamali sio maembe tu. Ujasiriamali ni chochote unachokifanya ukaamua kubadilisha mindset yako ukakibadilisha kiende kuwa fedha. Kwa mfano, kusimama kama tulivyosimama sasa hivi kuzungumza, miaka ya nyuma kidogo nilikuwa nasema ni kupreach ni gospel, alafu nilikuwa nasema gospel is free, lakini mi kuna maeneo saizi nikienda, labda tu hapa asubuhi niliwaambia nafanya nyumbani, lakini kuna sehemu nikienda nikisimama masaa 2 wananiandikia cheki ya shilingi 100,000. Inategemea mimi nitakavyo tafsiri ile event nimeitafsiri vipi. Kwa kuna vitu vingi watu wanavifanya ambavyo ni biashara per se, lakini mindset zao hazijaamua kuvifanya hivyo vitu viweze kuwa business. Tunakuja kwenye issue ya social media kwa mfano. Kuna watu wanaingia kwenye social media, unaona kwenye TikTok, kuna watu wanafanya ile kucheza kwenye TikTok, wanafanya vitu bure kabisa kuwafurahisha watu, lakini kuna wengine wanavifanya hivyo vitu hivyo hivyo vya kucheza cheza kwenye social media and they earn money. Kwa hiyo issue ya ujasiriamali is part and parcel of life, inategemeana na wewe wenyewe unavyo transform hicho kitu na kukiwekea value. Mimi nimekuja Mbeya wakati nafungua kampuni yangu ya accounting, audit and tax, niliwakuta magiant, na moja ya maswali ambayo waliuliza watu wangu wa karibu, we unafungua consultant, tax consultant ziko nyingi alo, hata pa kupeleka hakuna. Lakini nataka nikwambie ukweli, wateja wa kwanza niliowapata kwenye taasisi yangu walitoka kwenye makampuni yale makubwa. Kuna watu wako mahali wanateseka ni kwa sababu hawajapata tu mahali ambapo watapata huduma nzuri. Kwa hiyo whatever utakachokifanya inategemea na wewe wenyewe unavyokivalue, utakavyokiprice. Kuna mtu mwingine anakuzia kitu cha kawaida sana, lakini namna alivyokiprice, alivyokibrandi, anakuuzia kwa bei kubwa tu na unaridhika, wala sio kwamba amekutapeli. Kwa hiyo inategemeana na wewe mwenyewe utakavyo change hicho kitu. Wewe ujasiriamali upo tu. Kuna vitu watu mnavifanya bure kabisa, lakini wengine wanavifanya na wanaingiza fedha nzuri tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani nimekujibu mtumishi.
Asante, umenijibu vizuri kabisa, na jibu lako limenifanya nione kumbe mimi nimekalia uchumi. Mimi hapa ni MC, mimi hapa ninaweza nikafanya comedy, lakini pia mimi ninaweza nikafanya mtoa mada, sijui nini wanaita siku hizi watu wanaelimisha rika sijui nini. Kwa hiyo kumbe nimekalia uchumi, na Mungu anisamehe kabisa. Kuanzia sasa hivi Nitaanza kuwa serious nikiwa na shughuli zenu za UMC, naomba mnialike, nitashona na nguo kabisa zile za KMC, labda sipati nafasi kwa sababu navaa mavazi tu ya kipasta. Bwana asifiwe. Sasa nikaribishe maswali kutoka kwetu. Mimi nilikuwa nachokoza tu mada, sio lazima yawe kama haya nilikuwa nauliza mimi. Lolote tu ambalo unadhani linaweza likakusaidia wewe, lakini likatusaidia na sisi wengine. Karibu kama kuna mtu ana swali. Asante. Naomba nani, kaka Msuya, unaweza kutusaidia kwa unasogeza microphone? Bwana amekujalia ujasiriamali kwenye eneo hilo, naomba usogeze microphone.
Asante. Kwa majina naitwa Francis Silvestiro na maswali mawili. Swali la kwanza nitalielekeza kwa dokta na swali la pili kwa kaka Baraka. Swali la kwanza ni kuhusiana na sisi vijana kwamba unatushauri vipi kuhusiana na suala la kutenga kati ya utumishi wa Mungu na uchumi, kwa sababu kuna saa unaona kabisa kwamba ukifanya masuala ya utumishi wa Mungu uchumi kama unaenda chini, ukifanya masuala ya uchumi utumishi wa Mungu unaenda chini. Sasa kubalance hapo kunakuwa na conflict of interest, tunasumbuka sana na hatutaki kumwacha Mungu. Swala la pili ni kwa kaka Baraka. Je, biashara ya forex tunaona inakuwa kwa kasi, kwetu sisi wa Kristo ni ethics? Asante.
Swala la utumishi wa Mungu ni swala la tafsiri. Labda nikikuuliza wewe mwenyewe ujiuliza swali, unadhani mimi ni mtumishi wa Mungu au sio mtumishi wa Mungu? Unajua, kwenye swala la kuitwa mtumishi wa Mungu tumenaro kudhani mtu akibeba Biblia akaenda kuhubiri akawa mwinjilisti akawa mchungaji au ukaja hapa ukafanya maombi, wewe ndio mtumishi wa Mungu. Lakini nataka uitazame hii kwa mapana. Maana yake ni nini? Mahali popote ulipo, je, unamdhihirisha Mungu na utukufu wake? Hilo ndo la msingi. Ndio maana kwa mfano mtu anayekwenda hospitali kuwatia moyo wagonjwa, yule ni mtumishi wa Mungu, ila inawezekana kwenye kanisa lako hana eneo ambalo utamweka, lakini kwa tafsiri ya Mungu huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo katika mambo yote unayofanya ya kiuwekezaji yakiwemo, hautakiwi kutenganisha kati ya kwako na. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya yote na yakafanya nini, yakaenda. Na kila mahali unapokwenda unagusa maisha ya watu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nafikiri kubwa ni hilo, ni namna wewe unavyotazama kwamba watumishi ni wale wanaokwenda pale madhabahuni, wale ambao tuko nao kwenye makanisa tunawaita kwa nafasi mbalimbali, lakini watumishi wa Mungu. Kwa mfano nikikuuliza, wengi mnamfahamu mtumishi Mwakasege. Je, dereva wake yule ni mtumishi wa Mungu sio mtumishi wa Mungu? Maana nyinyi mtampataje Mwakasege kama yule dereva wake hataendesha gari vizuri na kuhakikisha yuko salama? Kwa hiyo nafikiri nataka uitazame kwa namna hiyo. Mungu akubariki.
Tunaweza kuenda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Biashara zina kanuni. Biashara, kilimo, kila tunachokifanya kwenye mfumo wa uchumi ina kanuni. Nina kanuni, na naomba tu niongezee pale ambapo daktari amesema. Naomba kidogo niingie kwenye mambo ya rohoni. Advantage tulionayo sisi watu wa rohoni, kama ikitokea mtu ameingia kwenye mifumo yangu ya kibiashara, ikitokea mtu ameingia, kwa mfano, kuna tajiri mmoja alisimama nje ya duka langu nikiwa namsikia, ni mtu ambaye ameshika uchumi hapa Mbeya na mahoteli na maduka ya pikipiki. Akasema hivi, mjinga gani aliyefungua duka? Yaani ametoka huko alikotoka kuja kutuuzia soksi sisi.
Mwambieni aache ufala. Siwaambii maigizo. Alisimama nje akaniambia hivyo. Aliposema hivyo, mimi nina kaka Baraka ananiambiaga kila siku, maneno yako hayanisumbui. Wewe ongea unachoongea, maneno yako hata hayanipi shida. Yaani hata hayanitingishi wala hayanitoi kwenye msimamo wangu. Lakini mwingine akaniambia, hili duka tumekuwa tukifanya biashara hapa na zikiwa zinafeli, wewe utaweza kweli? Niko pale ni mwaka wangu wa 7 sasa nikifanya biashara kwenye eneo ambao wengine walishindwa. Sasa kwenye kanuni iko hivi, wanaweza kukwambia mwaka huu mvua hainyeshi na wala hatuzani kama tutapata mazao ya kutosha, lakini nawaambia kwenye huu mwaka ambao watu wamesema hivyo, kuna wakulima wamevuna vizuri zaidi kuliko kawaida. Sisi hatutembei kama watu wengine, kwa sababu sisi ni watu wa rohoni. Daima simama kwenye kweli. Hilo ni jambo la kwanza. Simama kwenye kweli ya Kristo. Neno linasemaje? Atabariki kazi ya mikono yako. Amesema kwamba mvua ikinyesha sana, amesema kwamba mvua ikishuka, anasema kwamba ni mwaka, kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi, hata kubariki vizuri. Kanuni inasema nitabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo kanuni iko hapo, imewekwa hapo. Jibidishe kuhakikisha hiyo baraka ambayo Mungu ameitamka unaiwekeza na inatokea. Jambo la pili, mtolee Bwana sadaka. Kuna watu wanafanya biashara katika mazingira hayo ya utumishi. Wewe ni mtumishi wa Mungu unashindwa kubalance, lakini yani wewe ni mchoyo, yani unajinyima mpaka mwenyewe baraka. Toa sadaka zinazostahiki. Kama ni malimbuko kwa Bwana, mtolee Bwana malimbuko. Kama ni fungu la kumi, mtolee fungu la kumi. Kama wewe ni muumini wa kutoa sadaka za shukrani, kama daktari alivyotufundisha, kuwa na moyo wa shukrani, acha uchoyo. Jambo la tatu, waaminishe wateja kwamba katika vitu vinavyouzwa kwenye quality au kwenye mfumo wako wa biashara, wewe ni mkweli. Kitu kingine alinifundisha kaka Baraka, usiikwepe serikali, hautaweza. Ikifika muda wa TRA kulipa kodi yao, waruhusu waje wakufanyia tathmini, ulipe kodi. Haya maisha na wewe mlokole na wewe Mkristo unakimbia kimbia kodi. TRA wamefika, unafunga mlango, wamefungua leseni, unafunga. Yaani utateseka. Lipa kodi zao, ili shetani anapotaka kupata uhalali wa wapi pa kuingiza ajenda ya kukubana sehemu, akute umeshalipa kodi ya wenyewe, una leseni ya biashara, unatoa hela ya taka, sijui una yani, toa vile vitu ambavyo ni stahiki za serikali vilipe, ili wewe uwe huru. Lakini jambo lingine ambalo nataka nimalizie, bado niko pale pale, unafungua duka kwa mfumo gani? Mimi nina shida na watu wa Mbeya, maduka yanafunguliwa saa 4, unafunga saa ngapi? Bidii yako katika kutafuta soko likoje? Kweli yako katika biashara yako ikoje? Ukifanya biashara kitapeli, itakulipa kitapeli. Ndio biashara ilivyo. Ukilima kitapeli, yani wewe mwenyewe unapunja. Hebu fikiria huko shambani, eti unapunja mbolea, unaweka ngoja tuweke tuwili tuwili tumbolea tule tunakuwa kwenye vinjugu njugu au unga unga, sasa ngoja niweke kidogo kidogo ili itoshe shamba zima. Ni nani ambaye anajipunja? Ni wewe unaudanganya mmea au ni wewe mwenyewe unajidanganya? Mwisho wa siku utapata kile ambacho umekiwekeza. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa bahati mbaya sikutembea na kitabu cha mtumishi wa Mungu Joel Nanauka cha Money Formula. Ningekuwa nimekuja nacho ningekuachia ukipitie kidogo, lakini umeuliza swali ambalo wengine hata hawaelewi umeuliza nini. Forex ni nini? Kuna watu kwanza hawaelewi hiyo forex ni nini. Mungu akikupa neema, na rafiki yangu ambaye yuko vizuri sana kwenye hayo maeneo, ni mwalimu wangu pia kwenye maeneo hayo, lakini ni mojawapo ya vitu tunavyoviita digital money. Kwenye digital money kuna vitu vingi sana. Sasa kwenye digital money imegawanyika kwenye maeneo mawili makubwa. Digital money kwa lugha nyepesi ya Kiswahili tunasema fedha za kidigitali, labda fedha zisizoshikika, sio cash kama ambayo unaweza kaishika. Kuna kama share na vitu vinavyofanana hivyo. Tukizungumzia share tunazungumza nini? Tunazungumzia mtu kuwekeza fedha yake kwenye kampuni inayofanya biashara fulani, alafu kampuni ile ikishazalisha unapata gawio kwenye sehemu ya faida. Sasa tukija, hiyo ndio inaeleweka zaidi. Tukija kwenye hizi tunazoita digital sasa, Is the same same thing. Kuna watu wana trade kwa kutumia fedha au mitaji, tumia neno mitaji, wanakusanya. Unajua hapa tulivyo sasa hivi, kusanya 200 200 tulioko hapa, kuna pesa itapatikana, inaweza kufanya kitu kikubwa tu, lakini wewe mwenyewe kuipata hiyo fedha kwa wakati mmoja ufanye hicho kitu ilikuwa ni changamoto. Lakini hilo la kwanza. La pili, kuna watu wana fedha lakini hawana akili ya wazifanyie nini zizalishe kitu fulani kwa haraka. Kuna watu wenye akili ya kuifanya hiyo fedha izae kwa haraka, ipatikane faida kwa haraka. Kwa hiyo wanachokifanya, wanatamani waje wakope hiyo fedha kwako, waitumie kwenye biashara na vitu vinavyofanya hivyo kuzalisha. Sasa ilikuwa ni inabidi akutane na wewe uso kwa uso. Sasa dunia yetu imeshakuwa ya kidigitali. Sasa hivi sio lazima wakutane na wewe uso kwa uso. Kuna namna ambavyo wanakutana na wewe kwa njia ya mtandao, you contribute. Kuna wengine unafungua account unaweka kiasi fulani, wanaitumia kutrade, wanaitumia kufanya biashara, ikipatikana faida kuna unapata gawio la sehemu ya faida. Sasa lazima uwe mwangalifu, kwa sababu pia kuna kitu tunachokiita gambling. Kwa Kiswahili tunasemaje? Kamari. Kwenye ile eneo pia kamari ni nyingi sana, utapeli pia ni mwingi sana, na riski pia ni kubwa sana. Kwa lazima ujifunze sana, uwe sure pia ukitaka kuwekeza fedha yako kwenye eneo hilo. Swali la huyu mtu lilikuwa linasema, je, sisi Wakristo ni sawa kufanya? Mimi nitakujibu hivi kwamba ukijiridhisha kwamba sio kamari, ni halali kuifanya. Ikiwa ni kamari, sio halali kuifanya. Sasa kuijua ni kamari au sio kamari, lazima ujifunze sana, lazima uwekeze muda wako kupata knowledge kwenye eneo hilo, na ndio maana nitangulia kusema kupata kitabu cha kaka Joel Nanauka na cha Money Formula ameongea. Mimi pia nilikuwa na mawazo kama hayo, nilikuwa naogopa kuwekeza, lakini sasa hizi nimewekeza maeneo mengi sana tu kwenye fedha za digital hizi na ziko salama. Mfano kuna ambazo ziko wazi zina security kabisa kama government bond, bondi ya serikali, zile ambazo zinasimamiwa na taasisi tunayoifahamu. Kwa eneo la kwanza kabisa la kujiweka sure kujua kwamba ni salama ni kwa kuangalia taasisi ambayo ina govern, taasisi inayosimamia. Ziko nyingi sana huko. Rafiki yangu ana trade mpaka kwenye ambazo ni risk, hamjui mtu hata mmoja. Mimi na trade na naona anaingiza hela. Mimi kwa uchaga wangu naogopa kupeleka fedha kwenye eneo ambalo hata kama mwenzangu anavuna, naogopa kupeleka fedha yangu kwenye eneo ambalo siko sure na mamlaka inayosimamia eneo husika. Mimi tu binafsi, hiyo sikuzuii. Sasa ukija kwenye ishu ya dhambi au sio dhambi, mimi nitakujibu tu nikwambie, ukijiridhisha sio kamari, kwa imani yangu kamari ni dhambi. Kuna mtu mwingine kwa imani yake kamari sio dhambi, ila kwa imani yangu na kwa ubatizo nilioupata na mahali ninakosali mimi kamari ni dhambi. Betting yenyewe ni dhambi. Hapa tunaulizia mambo ya forex, lakini mna beti kila siku huko, Simba wanashinda, Yanga wanashinda, ambayo mimi kwa tafsiri yangu mimi sioni kwa nilivyofundishwa kiroho, japokuwa ukienda kwenye upande wa pili kuna watu they make money kwenye hizo kamari, hawaoni shida kupoteza, lakini kwa msimamo wangu mimi naona kamari ni dhambi. Kwa hiyo humo kwenye hizo fedha za mtandao, kwenye hizo digital money kuna mambo mawili. Kuna la kwanza ambalo nalizungumzia hilo la kamari, sitaki kujadili sana, lakini kuna la pili ambalo ni investment kabisa. Fedha yako inachukuliwa inafanya business somewhere, inazalisha, then faida inayokuja unagaiwa na mtaji wako unabaki pale pale. Mimi mzee wangu alipostaafu nilimshawishi karibu milioni 110, tukaichukua yote kwa pamoja tukaipeleka kwenye hayo maeneo. Nataka nitakuelekeza, utaniona nikuelekeze ni maeneo gani aliyowekeza. Analipwa shilingi milioni 3,500,000 kila mwezi, na pesa aliyoweka iko pale pale, pesa yake iko pale pale, anapata milioni 3 na kadhaa kila mwezi, na mimi napata chochote kwa kumsaidia kujua mahali pa kuwekeza, ananilipa na mimi kidogo kwa kumwelekeza, kumpa elimu ya sehemu ya kufanya nini, ya kuwekeza. Kwa hiyo mimi nitakwambia tu kwamba panua mawazo yako, mpe Mungu nafasi, kaa kwenye maeneo kama haya, jifunze. Ukishajua eneo fulani hiki kitu ni salama. Mimi nitaongelea sana suala la usalama kwa maana ya kupotea kwa fedha yako. Sitaongelea sana kwenye dhambi. Nitaongelea sana kwa sababu mimi sijui hela ambayo ina dhambi na isiyo na dhambi kwenye digital market ni ipi. Nitakuongelea kwa maana ya usalama, fedha yako isifanyaje, isipotee. Jambo la kwanza, hakikisha mamlaka ambayo inasimamia hiyo ni mamlaka salama.
Unaweza ukawashtaki, unaweza ukadai fidia kama ukiwa umetendewa ndivyo sivyo na maeneo mengine kama hayo, lakini ni vizuri pia ukajifunza. Chukua kitabu cha Joel Nanauka, soma na vitu vya ziada utakavyojifunza kule. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina swali na tumefundishwa hapa na mahali pengine, na tulikuwa labda tunauelewa tofauti kuhusu biashara ni nini. Wengi tumezoea labda biashara ni mtu mwenye duka anauza bidhaa na yani kitendo cha kuuza na kununua, lakini nadhani tumepata uelewa mkubwa kuuza huduma ni biashara. Hata hospitali kwa mfano, kwa daktari pale tukienda tunaumwa, sisi ni wateja kwa namna moja au nyingine, lakini tumefundishwa kuwa tunatakiwa kuwaona wazoefu labda wa kitu ambacho tunataka kukifanya, na ni vizuri kutambua sasa kuwa kuna aina za biashara. Kwa mfano, tofauti ya mwekezaji na tofauti ya mjasiriamali na mfanyabiashara mwingine wa kuuza na kununua, tofauti zao zikoje, ili uende sehemu sahihi ya kupata ushauri. Si ajabu wewe ni mjasiriamali, lakini umemwona mtu fulani amekuimpress kama dokta hapo, unamfuata, lakini labda hata kushauri sawasawa, kwa sababu yeye hayuko vizuri kwenye ile level labda ya ujasiriamali au level ya uwekezaji au level ya biashara nyingine. Kwa hiyo ningependa kujua tofauti za hizo biashara, sijui ni biashara au niseme makundi tofauti katika kufanya biashara. Asante. Sijui nani ataweza kujibu hilo.
Nadhani nitajibu kwa sehemu, dokta naye atanisaidia. Mwekezaji tunajaribu kuzungumzia mtu ambaye hawi direct involved na operations za business. Kwa mfano, mtu ana fedha yake, ameajiriwa, yuko mahali fulani, ni mwajiriwa, na mshahara anaopata angetamani afanye kitu, sio? Inawezekana mimi nikawa nafanya business, labda nanunua mchele na export, na yeye anaona kile ninachokifanya, pengine angekuwa na muda wa kutosha angefanya the same thing ambacho nakifanya. Sasa hana muda wa kutosha, kwa hiyo hata kuwa direct involved kwenye biashara yake ile anayoifanya, maanake hataenda kununua mchele alafu a export, lakini anaweza akaleta fedha yake akawekeza kwenye biashara yangu, mimi ndo nikaitumia ile fedha yake kununua na kuuza, kinachopatikana nikamgawia. Atakachokipokea yeye hatakuwa hajapokea income inayotokana na business, atakuwa amepokea income inayotokana na investment. Ila kwa mimi ambaye nakuwa direct involved kununua mchele, kusafirisha, kwenda kuuza, income yangu pale inakuwa ni income from business. Kwa hiyo ile direct involvement ya bidhaa ile au biashara unayoifanya ndicho kitu cha kwanza ambacho kinakutofautisha kati ya mwekezaji na mfanyabiashara. Tukija kwa mjasiriamali, ni mtu ambaye ana add value. Ukishafanya kitu ambacho una add value kwenye kitu kingine, alafu unaenda kukiuza, is almost a business, lakini kuna kitu kinaongezeka. Kwa mfano, napozungumzia mkulima amelima karanga zake, amevuna, alafu mimi nikaenda nikazichukua zile karanga, nikaamua kuzikamua zile karanga, nikapata yale mafuta, nikapata yale makapi mafuta, nikapaki kwenye magaloni, nikaenda nikauza kama mafuta. Yale makapi nikayatengeneza yakawa labda chakula cha kuku. Pale tayari nimeshabadilisha state ya kile kitu kutoka kwa mkulima, nimetengeneza another final product ambayo nimeenda nikaiuza. Huyu tunasema ni mtu ambaye amefanya ujasiriamali. Sasa kuna watu tunaoita wajasiriamali wadogo. Ameenda sokoni, amenunua gunia la viazi, amekuja amevifikisha, ameamua kuvipaki kidogo kidogo kwenye vikaratasi vidogo vidogo, alafu akaamua ile package tu tayari imeshabadilisha state ya ile. Au mwingine anaamua kuvifanya vinakuwa viazi kabisa, mwingine anaamua kuvifanya vinakuwa crisps. Unajua crisps tunayonunua, mfano ukienda ndio supermarket, of course mimi ni mdau pale, tunanunua crisps kale kadogo kale, ni size gani kale, tunakanunua kwa shilingi 800, tunakiuza kwa shilingi 1500. Sasa 1500 ukienda kuangalia unakuta ni kiazi kimoja tu, kiazi kimoja kwenye ile gunia, kiazi kimoja ndio kinatengeneza ile crisps ambayo tunakuja kuuza shilingi 1500. Sasa tuangalie gunia linaweza likawa na viazi vingapi? Kwa unaweza kukuta gunia moja tukaliuza hata milioni 2 kutokana na ile kubadilisha aina ya kile kitu tukakipeleka kwenye product ya aina nyingine.
Pale tulichokifanya ni jasiriamali. Kwa hiyo inategemeana na nguvu unayoitumia, mashine unazozitumia ndo zinazokutofautisha kwa mjasiriamali mdogo, mjasiriamali wa kati na mjasiriamali mkubwa. Nafikiri nimejibu vizuri. Dokta, kama unaweza kuongeza chochote. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru kwa nafasi nzuri. Mimi naomba niulize maswali mawili kwa dokta. Jambo la kwanza ni kwa habari ya kujengewa uwezo wa vijana, hasa tunasema na kitu kinaitwa kuvolunteer au kujitolea, kujengewa uwezo ili kijana aweze kupata uzoefu kwa ajili ya kazi au biashara au uwekezaji na mambo mengine mengi ambayo ya kujikwamua katika kiuchumi. Tunajua wanafunzi wakati mwingine wanapomaliza, wale waliosoma maliza chuo na hana experience yoyote zaidi ya zile field za kawaida za kwenda miezi michache miwili mitatu. Kwa hiyo nini umuhimu? Yani vijana waliopo hapa wengine wanakwenda kumaliza mwezi wa saba na wengine ambao pengine wameshamaliza zamani, ajue umuhimu, thamani ya kujitolea au kujengewa uwezo au wa kukaa chini ya mtu mwenye uzoefu ili aweze kupata uzoefu na kuweza kuwa na uwezo sasa wa kuweza kujisimamia yeye mwenyewe au kujihudumia yeye mwenyewe. Lakini swali langu la
Swali lako linataka kujua umuhimu wa mentorship.
Umuhimu, yes, kitu kama hicho kabisa.
Okay.
Asante, asante kwa kunirahisishia. Swali la pili ni wengine kama ulivyosema Mr. Mjuni, wengine wanaogopa kufanya kazi za au biashara, wanaogopa na vitu kama hivyo. Sasa mwingine yeye anataka aajiriwe ili aweze kujikwamua kwenye mambo ya kifedha. Sasa swali langu katika swala hili la interview au usahili, mambo gani muhimu ambayo kijana anayekwenda kwenye kutafuta ajira au anayekwenda kwenye usahili, wengine wanakwenda kumaliza vyuo mwezi michache inayokuja wa saba wa nane, mambo gani muhimu? Na wakati mwingine waajiri wanakuwa na maswali ya mtego, ili kijana anayetoka hapa anapokwenda kujipanga pamoja na uzoefu wa hands on au ule uzoefu wa skills, zile hard skills alizonazo, sasa soft skills gani ambazo anapokwenda kwenye interview hasa za mahojiano anatakiwa awe makini, lakini awe tayari kuweza kung'amua na hatimaye kuweza kushinda hizo maswali na interview ili aweze kuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza wakachaguliwa katika interview mbalimbali. Asante.
Kwenye swali la pili, kama kuna HR hapa, lakini Mjuni pia utanisaidia kuongezea, na nafikiri nianzie na hilo. Siku hizi kwenye interview na hasa ukienda kwenye sekta binafsi, ni sawa unakuwa umepeleka CV yako, lakini wana vitu vidogo vidogo ambavyo wanaangalia ambavyo vinaweza kukutofautisha wewe na wengine, na wakati mwingine wanaweka mpaka mitego. Kwa mfano, kwanza unaonekanaje? Lazima ule muonekano wako uwafanye wale wanaokufanyia interview waone ni mtu ambaye uko responsible, mtu ambaye unajitambua, mtu ambaye unaweza ukawajibika. Umenyoa nywele namna gani? Umevaa namna gani? Huwezi pale ukaenda umevaa t-shirt sijui imeandikwa vitu gani, alafu unaenda kwenye interview, yaani unafeli kabla hata hawajaanza kuangalia vitu vingine. Lakini pale wakati upo kwenye lile eneo, anaweza akatokea mtu ambaye kama anahitaji msaada, alafu kumbe ni mtego. Wanaangalia nani ana moyo wa huruma wa ubinadamu kumsaidia mtu wa namna hiyo.
Sasa kwa vile wewe umeenda kwenye interview, unaweza usimzingatie yule na ukampuuza, na wakati mwingine yuko kwenye wale wanaofanya hiyo interview. Kwa hiyo lazima uwe makini na ule ubinadamu, na hasa ukiishi kwa ile sheria ya upendo, mfanyie mwingine kile ambacho ungependa kufanyiwa. Nilisoma mtu anaitwa Henry Ford alikuwa anataka injinia mmoja. Henry Ford nafikiri mnafahamu, magari ya Ford, matrekta, Marekani, tajiri, alishaishi miaka ya nyuma huko. Sasa katika mchujo wakawa wamebakia mainjinia wawili. Sasa bado anataka mmoja, akawaambia mje lunch time wale wawili. Walipofika akasema twendeni tukapate chakula cha mchana, alafu ndio tuje kwenye interview. Walipomaliza kula akasema wewe nimekuajiri, wewe unaweza ukaendelea na ratiba zako. Yule ambaye hajapata kazi akasema ulisema tunakuja kula alafu twende kwenye interview. Hapa unachagua kwamba huyu tayari umeshamwajiri. Sipingi, lakini ningependa kujua umetumia vigezo gani kumchukua huyu na kuniacha mimi. Akamwambia hivi, tulipofika hapa nilikuwa na kuangalia, walipokuwa wanakuja wahudumu, ulikuwa unaonekana ukiwa na tabia nzuri ukiongea na mimi, lakini unakuwa na amri na hali fulani ya kutokuheshimu watu unapoongea na wale wahudumu. Tunataka watu wanaozingatia utu na watu watakaojali wateja kwenye taasisi yetu. Hiyo kigezo namba moja. Akasema mwenzako muda wote alikuwa anapenda kusema samahani, unaweza ukanipatia hiki, asante. Akasema ameyatumia sana hayo maneno, wewe sijakusikia ukiyatumia. Namba mbili, anasema chakula kilipoletwa wewe uliongeza chumvi moja kwa moja kabla hujaonja. Mwenzako alionja kwanza ndio akaongeza chumvi. Akasema sisi tunadili na masuala ya teknolojia, tunataka mtu ambaye kabla hajabadilisha alichokikuta akitesti kwanza. Sasa hiyo ni mfano tu mdogo, unaweza ukakupa hiyo picha. Sasa mimi sio HR, naweza nisiwe na mambo mengine mengi ndani, vingine ni vitu sasa wewe una uelewa mkubwa juu ya kile kitu ambacho unakwenda kufanyiwa interview. Kama unafikiri ulimaliza zamani, pitia pitia hata baadhi ya nyaraka ili ujikumbushe baadhi ya vitu, kwa sababu unaweza ukakuta ulihitimu miaka 3, 4, 5, au ukijua utaenda kwenye interview, nenda kafanya hata attachment kidogo, kama unaweza ukapata mtu ambaye akakusaidia ili ujikumbushe, kusudi ukienda pale uweze kujibu maswali yanayohusiana na taaluma yako, lakini na hayo mambo mengine ambayo nimeyasema. Swala la mentorship, na hili ni eneo ambalo bahati mbaya vijana wengi hatuoni umuhimu wake, lakini ni eneo muhimu sana. Sisi kwa mfano tumepata neema, tunafanya kilimo kule Njombe, na sio kilimo cha eka 10, 20, ni eka nyingi za parachichi, na sasa tumeanza kokoa. Nafikiri parachichi zinafika eka 300. Kwa hiyo tuna nyumba kule na kuna wafanyakazi na kuna bwana shamba. Kwa hiyo mtu anayedhani anataka kufanya kwenye eneo hilo, sisi tunamkaribisha. Kijana anatakiwa aone naweza nikaenda kule nikakaa mwezi mmoja au miezi miwili. Sasa ukija, maana yake sisi tutakachofanya ni kukuwezesha ule upate mahali pa kulala, sio kutudai pesa, kwa sababu wewe ndio unajifunza. Kimsingi tutakiwa tukudai wewe, lakini wewe unaenda pale kama unaenda jeshini ili kupata uzoefu, kuona haya mambo yanafanyikaje. Kwa mfano, kuna wakati fulani watu wameuza sana miche ya parachichi. Ukienda ukafanya field kwa yule anayetengeneza zile, anafanya zile grafting, maana yake ukitoka pale tayari wewe una ujuzi, unaweza ukaanzisha kitalu na ukaanza kupata pesa, lakini uweze ukajifunza bila kwenda field. Lakini sisi pia tunafanya pembejeo, tuna duka pembejeo na mambo ya wakala wa mbolea. Sasa unapata kutaka kupata uzoefu wa mambo ya biashara. Hata hapa wako watu wengi sana wenye maduka. Sasa kuna swala la uaminifu na wewe mwenyewe umejipambanua namna gani mbele ya wale watu, lakini nina uhakika kuna watu wana maduka makubwa hata hapa kanisani ambao unaweza ukaenda pale Unasaidia kazi, unaona biashara inaendaje, huku unajifunza. Huwezi jua, mwingine anafanya duka la jumla, baada ya pale unaweza ukatafuta frame na akakupa mali ya kuanzia na ukawa unalipa kidogo kidogo, kutegemea na uaminifu ambao umeutengeneza. Lakini sisi pia tunafanya uchimbaji wa madini huko, tuna vijana wengi wako kule. Sasa kama unadhani unataka kujifunza sekta hiyo, pia unakaribishwa. Usikae tu hapo unasikia oh, unasikia, nenda. Kwa hiyo kijana lazima awe mtu ambaye anatoka nyumbani na yuko tayari kwenda kujifunza mahali popote, na hasa vijana wa kiume lazima tuwe tayari kuthubutu na kwenda sehemu yoyote. Na wazazi, najua saizi wazazi hapa hawapo, lakini kuna wakati mwingine lazima hawa vijana wa kiume tuwapush ili watoke kutoka kwenye kuwa boys kuwa men. Na niliwahi kusema siku moja, mtoto wetu mmoja nilikuwa nakuja naye, tumetoka Ilongo, tulipofika saa usiku saa 2, nikampa nauli nikamshusha, na wakati mimi nakuja Meta nyumbani, nikamwambia shuka, tafuta usafiri, kuna siku wewe utakuwa kwenye mji wa watu, utakuwa usiku, unaweza ukapotea tukikulea kama yai. Nakumbuka nimefika nyumbani sasa, nilichelewa tena sehemu nyingine, kwa hiyo nafika namuuliza mke wangu, namwambia fulani yuko wapi? Anashangaa, si mlikuwa wote? Sasa sikutaka hata kumwambia kwamba nilimshusha mtoto wake huko, kwa sababu nikajua wamama wangependa kumdekeza. Lakini today tuna kijana ambaye ana uwezo wa kujisimamia, ana uwezo wa kutafuta hiki na kile. Kwa hiyo nafikiri vijana, tunataka vijana ambao wako strong, sawa? Usiwe mama boy, yani mtoto wa mama ambaye unataka kudekadeka. Hapana, si ndio? Sasa hizi tumeona hata vijana wengine anamvalisha pete binti hafu analia yeye. Nafikiri mnaona. Yani mimi kama ni mzazi wako naondoka hapo, yani siendelee na hiyo tukio. Asante sana.
Asante, tunashukuru kwa majibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Alfred Kabelege, ni mwanafunzi shahada ya udaktari UDSM MCHAS, mwanafunzi wa mwaka wa 4. So naenda kuelezea kama kaushuhuda kwa ufupi, alafu pia nitakuwa na swali moja kwa Dr. Godlove Mbwanji. Nashukuru ushindi mwezeshaji, wakati ulikuwa unawezesha mada nasema anza na kidogo ulichonacho. Mimi nashukuru nimejitambua mapema tangu niko sekondari. Nimezaliwa, nimetoka kijijini, so tangu niko sekondari nilikuwa najaribu kutafuta ujuzi, vitu gani ni changamoto kwenye mazingira ya shule, alafu najaribu kuvibadilisha kutatua changamoto za wanafunzi wenzangu ili nipate pesa. So wakati niko sekondari nilianza na kushona viatu, nilikuwa nashona viatu vya wenzangu napata pesa hapo O level. Wakati nimeenda high school A level pia nikaa nashona viatu, lakini nikaongeza kitu kimoja, nikaa natengeneza pia vikokotozi calculators. Wakati nimefika chuo pia nilifika nikaendelea nikaanza kushona viatu, lakini wakati O level shule niliyosoma ni technical school, kwa hiyo nilikuwa na ujuzi taaluma ya umeme, nikawa natengeneza pasi, hita na vitu vingine vingine. Wakati naendelea nikaendelea kutafuta ujuzi zaidi, niliachana na vile vitu, saizi nafanya pia vitu vingine, nafanya ni digital skills. Huduma nyingi saizi za kiserikali na nini, nyingi ni huduma mtandao. Kwa hiyo nawasaidia watu kwa zile changamoto walizonazo kama kupata vyeti vya kuzaliwa, TIN number, maombi ya leseni ya udereva na vitu vingine vingine kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo wananilipa, mimi nawafanyia kazi.